Akitoa shukurani hizo huko katika viwanja vya Jamhuri Garden, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika hafla ya uchangiaji damu iliyoandaliwa na taasisi ya Zanzibar Milele Foundation. Amesema uchangiaji wa damu ni moja kati ya sadaka itomfanya mwanadamu kuwa karibu na Mola wake.
Kwa aina pekee niwashukuru viongozi au walimu wa vikundi vya mazoezi, nikianza na jeshi la polisi, lakini wale ambao wanatokea KMKM, wanaotokea kule Kizimbani, wanaotoka Bopwe, wanaotoka maeneo ya hapa karibu, na wale ambao tunatoka JKU, Msaani na maeneo mengine. Niseme na washukuru sana walimu wa mazoezi. Kwa heshima kubwa sana napenda niwashukuru wana mazoezi wote ambao tulishiriki mwanzo hadi mwisho. Nawapongeza sana, hongereni sana kwa kunipa morale. Kwa kweli mmefanya jambo zuri sana na kila mmoja naamini kwamba amefurahi. Tupo hapa kwa lengo la shamra shamra ya kuelekea maadhimisho ya siku ya wauguzi kwa mkoa wa Kaskazini Pemba. Tumepanga hii ni pilot area kwa utoaji wa damu. Utakuwa umeokoa binadamu mwenzako, lakini umepata sadaka jaria kwa kumwezesha mtu yule akaishi maisha yake. Kuna watu wanakosa maisha kwa sababu ya kukosa damu.
Mapema afisa mdhamini wa idara ya afya Kisiwani Pemba ndugu Hamisi Bilali amesema uchangiaji wa damu ni moja kati ya ujenzi wa taifa ambao utasaidia kwa wagonjwa wenye mahitaji maalum ya damu wanapofika mahospitalini.
Kwa hiyo lazima tushiriki katika kujenga nchi yetu. Kwa hiyo kupatikana kwa damu kwenye mahospitali ni kitu kimoja au ni nyenzo muhimu ya kutibu wagonjwa ambao wanalazwa hospitali.
Upande wake mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari amesema uchangiaji wa damu kwa hapa visiwani Zanzibar bado haujawa na mwamko, hivyo ameitaka jamii kuwa na mwamko katika uchangiaji wa damu ili kusaidia kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza.
Iwe imefikia. Hatujafikia uchangiaji wa damu wa 100% kulingana na wananchi wetu wote waliopo ndani, tuseme hapa Zanzibar, hatujafikia. Tuna kila sababu ya kuongeza nguvu katika hili ili kusaidia maisha ya wengine ambao wanapoteza maisha kwa sababu tu pengine ya ukosefu wa damu, wanahitaji kuchangiwa damu, damu haipo. Nadhani hili jambo sote tunalifahamu.
Uchangiaji damu kwa hapa mkoa wa Kaskazini Pemba ni moja kati ya shamra shamra ya kuelekea kilele cha siku ya wauguzi duniani. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.